Hivi Chopeko ni mzima kweli au kaichukulia baada ya mkwe wake Loveness kunasa mimba? Na ili kujua je, unampenda vipi Mama Kendi ama mama mkwe wetu, basi mpatie makopakopa halafu mwambie hongera Mama Kendi, unaenda kuitwa bibi. Tukianza na concept na kuvuruga vuruga tu, kwa mfano Chopeko anaweza kujivika shela na kwenda harusini na kusema na kuonana na mtu nje ya Dennis Kiparangoto. Unajua why? Ni siku kama ya pili hivi tunamwona Chopeko anachati kwa simu na mtu akiwa na furaha sana, si ndivyo? So sina hakika kama Dennis ndiye ambaye anamiliki kichombo kwa sasa, lakini huenda amempata mtu mkwe na mjukuu. Patamu hapo. Then ukiunganisha dots fulani hivi kuna jambo linakuja kwa head, kwa sababu kama Chopeko akampelekea taarifa Dennis kwamba Kelvin na Loveness wanataka kufunga ndoa, maana yake kama mashambulizi ambayo Dennis anafanya kwenye kampuni yamefeli ama anaona kabisa dalili ni kufeli, lazima atahamisha nguvu zake kwenda kumshambulia Kelvin katika ndoa ili kuvuruga mambo, lakini hataweza. Kikosi kazi ambao tumesimama tupo, tumeshika mapanga na marungu. Dennis ukizingua tunakung'oa upara na kope tunaondoka nazo. And kwa upande wa pili ni watoe shaka, huenda Chopeko anatakiwa kufika pahala na vitambulisho ili aweze kumaliza mchakato, na huo ndio wasaa sasa ambao Chopeko ataondoka na kile ambacho alikuja nacho. Tunakumbuka alikuja na begi tu na kamkoba, kwa hiyo zile nguo zote ambazo alikuja nazo lazima aondoke nazo, na begi lake ambalo limekuja na mikosi lazima. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo likapata mimba, lakini hii kabla ya ndoa. Kwa baadhi ya tamaduni za Kiafrika hii huwa mbaya sana, hupewa fine kipindi cha mahari. Je, kwa upande wa jamii zenu kulingana miiko, tamaduni pamoja na baadhi ya vitu vingine ipoje? Yaani binti apewe mimba kabla ya ndoa na hakuna mahari wala posa. Kwenu huwa mnalichukua vipi? Naliafiki jambo hilo kwa upande gani? Tujuze kwa komenti hapo chini tupate maarifa kadhaa. Pili, uimara wa afya. Tuache na utani, niambie swali nyingine hiyo ipoje? Assertion bell kupata info, kwa maana ukiandika comments.